Naam, shukrani sana Mikocheni. Tuko katika kituo cha mikutano cha kimataifa cha Mwalimu Nyerere tukikuletea pia matangazo ya moja kwa moja hususan yanayohusu maonesho haya ya wiki ya viwanda kwa nchi wanachama wa Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC. Tunaangazia maeneo mbalimbali ambayo taifa hili litanufaika kuwa mwanachama wa SADC. Pembeni yangu ninaye naibu waziri ofisi ya waziri mkuu anayeshughulikia kazi, vijana na ajira, Anthony Mavunde. Habari ya asubuhi na vipi maonesho haya umeonaje na ipi ni fursa kwa vijana wa Tanzania?
Kwanza kabisa nataka nichukue fursa hii kupongeza sana Mheshimiwa Rais na serikali yote kwa ujumla kwa kazi kubwa ambayo imefanyika kupokea ugeni. Na hapa tupo katika maonyesho ya viwanda ambapo tumeshuhudia kuona fursa mbalimbali zenye lengo za kutengeneza mazingira mazuri ya uwekezaji hapa nchini Tanzania, lakini hasa kutatua changamoto ya ukosefu wa ajira kwa vijana, ambako nimeona ipo mipango mingi, lakini wako watu wengi wenye fursa mbalimbali ambao wanaonyesha hapa. Kwa ni dhahiri kama nchi tutanufaika na uwepo wa mkutano huu, na naamini kabisa utakwenda kuleta matokeo chanya hasa katika soko la ajira.
Kama serikali, changamoto ambazo zimetajwa hapa ambazo zimekuwa zikiwa vikwazo hususan katika swala zima la kuwapa ujuzi vijana, kuwawezesha, mmechukua kwa kiasi gani?
Kwa kulitambua hilo, sisi ofisi ya Waziri Mkuu tunaendesha program ya miaka zaidi ya 5 ya kukuza ujuzi. Lengo letu ni tunataka tuwafanye Watanzania wawe wana ujuzi stahiki ili washiriki moja kwa moja kwenye uchumi wa viwanda, kwa sababu ili uweze kushiriki katika uchumi wa viwanda kikamilifu lazima pia nguvu kazi yako iwe ina ujuzi stahiki. Kwa kama ofisi ya Waziri Mkuu tumeandaa programu ya miaka 5 ambayo inalenga kuwajengea Tanzania uwezo kwa kuwafundisha fani mbalimbali za muda mfupi na mrefu. Lengo ni kuwafanya wawe na uwezo wa kuwa na sifa za kuajirika, lakini na wale ambao wanaweza kujiajiri wenyewe pia, hasa kwenda katika uchumi wa viwanda.
Viwanda ni eneo kubwa sana linalotengeneza ajira. Kwa mwenendo huu, kuna mafanikio yote ambayo tuyatazamie?
Ukiangalia tangu serikali ya awamu ya 5 imeingia madarakani, hivi sasa ni zaidi ya viwanda 4,000 vikubwa, vidogo na vidogo kabisa vimepata nafasi ya kushiriki moja kwa moja kwenye uchumi huu. Tafsiri yake ni kwamba hii inakwenda kuleta matokeo chanya katika soko la ajira kwa kusaidia vijana wengi zaidi kupata nafasi za ajira, kwa sababu baada ya serikali ya CCM kuja na falsafa ya uchumi wa viwanda, mwitikio hivi sasa umekuwa mkubwa na imesaidia sana kutatua changamoto ya ukosefu wa ajira hasa kwa vijana.
Nini wito wako kwa vijana?
Hakuna jambo lolote ambalo linaweza likasaidia nchi kupata maendeleo isipokuwa sisi vijana kujitoa kwa dhati kufanya kazi ambazo zitasaidia kujenga uchumi wa taifa letu. Rai yangu ni kwamba vijana wote tushiriki katika kujenga uchumi wetu kwa kufanya kazi mbalimbali na shughuli mbalimbali za kiuchumi.
Shukrani sana naibu waziri.
Shukuru sana.
Naam, ni naibu waziri ofisi ya waziri mkuu anayehusika na masuala ya kazi, ajira na vijana, Anthony Mavunde. Na sasa nikupeleke pia katika eneo hili ambalo kuna banda la Bohari Kuu ya Dawa ambao wana jukumu pia la ununuzi wa dawa katika nchi za ukanda wa Jumuiya Kusini, ukanda wa maendeleo ya Jumuiya Kusini mwa Afrika SADC. Na nakutana na Eti Kusiluka, yeye ni mkuu wa kitengo cha uhusiano kutoka Bohari Kuu ya Dawa MSD. Habari ya saizi na banda lenu hili kwa ujumla limejipambanua vipi hususan katika kutoa huduma katika ukanda huu wa kusini wa Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika?
Habari za leo ni nzuri sana, na kama mnavyofahamu imekuwa ikitangazwa kwamba Bohari ya Dawa MSD iliteuliwa kuwa mnunuzi mkuu wa dawa kwa ajili ya nchi zilizoko kusini mwa Afrika SADC. Na kwa sababu hiyo basi katika mkutano huu ambao mwaka huu tumebahatika unafanyika hapa nchini, tutapata wenyeji ambao ni nchi za SADC watapita hapa ili waweze kufahamu MSD ikoje, inafananaje na ina mipango gani. Na mchakato wa kuipatia MSD tenda ya kununua dawa za SADC ulifanyika wazi kabisa kwa mawaziri wa afya wa nchi za Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC, na mpaka Tanzania ikapata. Manake ni kwamba ilionekana iko katika mnyororo wa ugavi wake uko vizuri na kwamba mfumo wake wa ugavi uko vizuri. Na kama mnavyofahamu majukumu ya MSD yale matatu ya kununua, kutunza na kusambaza dawa kwa hapa Tanzania, lakini kwa SADC tutafanya jukumu la kununua tu dawa hizo na zitapelekwa moja kwa moja, yani wale wazalishaji wakishatengeneza Wanazipeleka hizo dawa moja kwa moja kwa nchi husika, na si kwamba zitahifadhiwa MSD alafu zitasambazwa. Lakini pia nini nia ya kutafuta mnunuzi wa pamoja? Yani nini nia ya kufanya ununuzi wa pamoja? Yani tunasema nini nia ya kufanya pooled procurement? Nia ni kuboresha huduma. Ukishaboresha huduma, manake kukiwa na kitu ambacho kinafanyika centralized, huduma zinakuwa ni bora zaidi. Lakini pia tunapunguza gharama zile za nchi moja moja kwenda kununua, na ukumbuke kwamba ukinunua kitu kwa bulk, yani shehena ikiwa kubwa, gharama inakuwa ni ndogo. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo basi gharama za nchi husika za kununua dawa kila nchi peke yake zitakuwa zimepungua. Lakini pia nia ni kuimarisha viwanda vya ndani, yani ndani ya Afrika. Tunataka kuimarisha viwanda vya ndani kwa sababu 95% au 90% ya dawa ambazo sisi kwa mfano tunanunua na hata nchi nyingine za Afrika zinaponunua dawa nyingi zinategemewa kutoka nchi zilizoendelea, Ujerumani, huko India na nchi nyinginezo. Lakini sasa tunataka pia kuwawezesha wale wazalishaji wanaozalisha dawa na vifaa tiba kwa nchi za Afrika ili tuwapatie nao uwezo, tuwape masoko ili waweze nao kuziuza hizo bidhaa zao. Na katika hatua ambazo MSD imefanya tangu tumepata hiyo zabuni ni pamoja na kuanzisha kitengo maalum ambacho kinashughulikia ununuzi wa dawa za SADC peke yake. Ni kwa nini ofisi hiyo imeanzishwa? Imeanzishwa ili manunuzi hayo yaweze kufanyika maalum na yaweze kwenda kwa haraka zaidi kuliko kuyajumuisha na manunuzi ya hapa nchini. Lakini pia tumeweza kutangaza zabuni za kuweza kununua dawa kwa awamu ya kwanza, na zabuni hizo hivi karibuni karibu zitakuwa zimekwisha julikana.
Labda kwa swali fupi tu, Tanzania pengine angependa kujua tenda hii ambayo umeipata nyie ya uagizaji wa hizi dawa haitaathiri upatikanaji wa dawa hapa nchini?
Uzuri ni kwamba bajeti ya dawa za hapa nchini ni tofauti na bajeti ya dawa za nchi za kusini mwa Afrika. Na isitoshe mpaka sasa hivi MSD upatikanaji wa dawa ni 95%. Duniani popote ukizunguka huwezi kukuta hata nchi iliyoendelea ina 100% ya upatikanaji wa dawa. Hivyo dawa za kuathiri mwananchi, upatikanaji wa dawa kwa Tanzania kwa SADC kuwepo kuhudumiwa na MSD hakuathiri chochote kwa sababu bajeti zao ni tofauti.
Shukrani sana Eti Kusiluka, huyu ni mkuu wa kitengo cha uhusiano kutoka Bohari Kuu ya Dawa Tanzania MSD. Na tufanye mawili matatu hapa katika banda la Kituo cha Uwekezaji Tanzania. Habari asubuhi.
Nzuri sana.
Na pengine kwa faida tu ya mtazamaji ujitambulishe, afu utuambie Kituo cha Uwekezaji mmejipambanua vipi katika mkutano huu ama maonesho haya ya wiki ya viwanda kwa nchi za Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika?
Nashukuru sana. Naitwa Abubakar Ndwata, ni Investment Promotion Manager upande wa foreign. Sasa tuko kwenye maonyesho ya SADC kama unavyojua TIC ama kituo cha uwekezaji. Sisi sasa ndio tunatangaza fursa za nchi kwa ujumla. Kwa hiyo katika viwanda tuna promote kwa maana ya kutangaza, lakini pia tunawasaidia kuweka biashara zao. Kama unavyojua sisi pia tunashuka kushauri nchi kwenye masuala mazima ya sera kwenye uwekezaji. Na kwa hiyo sasa tuko hapa kuwaonyesha kwamba tupo na tuko tayari kuwahudumia, kufanya biashara zao zisajiliwe basi na kuendelea wawekeze. Mazingira ni mazuri na of course kwa muda mchache kabisa mtu anapata kuweka biashara yake na anaanza kazi.
Miongoni mwa changamoto ambazo zilitajwa na baadhi ya wadau wakubwa sana wa masuala ya uwekezaji hususan sekta binafsi, walisema kumekuwa na milolongo mingi. Hili pengine likoje kwa sasa?
Kwanza ni tukubaliane, nchi yoyote hata ukienda Marekani wapi, sisi tumetembea huko, lazima kuwe na taratibu kidogo. Sasa lakini tulikuwa tunaelewa kwamba kuwa na kibali kimoja hapa kingine kule kunaongeza muda kidogo, lakini tulichofanya kama TIC tumeweka kitu kinaitwa one stop shop, sio kwa Kiswahili, yani unapata huduma zote kwenye jengo moja. Kwa unapofika kwenye ofisi zetu za TIC pale utakutana na watu wote wanaotoa vibali ili kuondoa huo mlolongo. Kwa hiyo tuseme katika kivutio kikubwa sasa kwetu TIC Mtu haendi NEMC labda sehemu nyingine, haendi wizara labda au kwenda kupata kibali wapi, utavikuta vyote pale TIC. Ndio strength tulionayo. Kwa hiyo kuondoa huo mlolongo, na nafikiri waje watujaribu, sisi tutawahudumia, na ndugu mtangazaji, hilo hautaliona. So tumejipanga vizuri.
Shukrani sana.
Asante sana.
Namba si hatuna la ziada kwa matangazo haya moja kwa moja kutoka katika kituo hiki cha mikutano cha Mwalimu Nyerere. Ni kurejeshe sasa kule Mikocheni jijini Dar es Salaam kuendelea na habari kutoka mikoa mbalimbali. Lulu Kesi, unaweza kuendelea kutoka Mikocheni.